Giza kuu linakuja kwa wapingao kweli, kudharau ujumbe wa malaika watatu waliosikika
Swali rahisi tunapoyafahamu haya yote. Je, na sisi tuliowasafiri sasa ambao tumejifunza Mungu anataka nini na kilele cha mambo haya ya mapokeo ya wanadamu ikiwa sheria ya Jumapili inayokuja kwa kasi kwa kificho, sisi tuliofikiwa na misho ya nyakati,
ondokeni Babeli, mlio watu wake, muepuke ghadhabu ya mapigo ya mwisho.
je, hatutazingatia haya ili tuweze kuonya ulimwengu na kuelekesha kwamba
Kitambo itakoma,
666 ni nini? Na unajua huwezi kwenda kuonya isipokuwa una kicho kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ondokeni Babeli, mlio watu wake.
Kifupi niseme kitu wakati nakwenda kufunga kwa habari ya 666. Hekima, akili inahitajika kuweza kufahamu hiyo namba. Swali rahisi tunapoyafahamu haya yote. Je, na sisi tuliowasafiri sasa ambao tumejifunza Mungu anataka nini na kilele cha mambo haya ya mapokeo ya wanadamu ikiwa sheria ya Jumapili inayokuja kwa kasi kwa kificho, sisi tuliofahamu haya ambayo Bwana ametuwezesha kuyaweka katika maandiko yake na amempatia mtumishi wake na tunajifunza kupitia Roho wa Nabii maandishi ya Ellen G. White, sisi tuliofikiwa na misho ya nyakati, je, hatutazingatia haya ili tuweze kuonya ulimwengu na kuelekesha kwamba 666 ni nini? Na unajua huwezi kwenda kuonya isipokuwa una kicho kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Maana hata hivyo inahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu ili kwenda kuonya ulimwengu, na Mungu hatoi Roho wake Mtakatifu kwa wale ambao hawamtii, wale ambao ni moto na baridi. Hello? Nisome Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo, na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wanaomtii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapa Roho Mtakatifu wale wanaofanyaje? Wanaomtii. Ndio maana Pastor Temba jana akaongea kitu kigumu katika somo la kukua katika Kristo, ya kwamba kupewa Roho Mtakatifu, kuhesabiwa haki kwa imani kunakuja au hakuwezi kuja kwa mtu ambaye anadharau dhambi ambayo anaifahamu. Yaani kuna dhambi fulani anaifahamu, anaendelea kuitenda huku akiwa anaifahamu kwa siri siri, au ana neglect, anapuuzia majukumu ambayo anatakiwa yafanye lakini hayafanyi. Roho Mtakatifu hawezi kutolewa kwa watu hao. Yaani kwa kifupi, Roho Mtakatifu hatolewi kwa watu ambao wanasema mimi ni msafiri wa kwenda mbinguni, lakini matendo yao yanasema vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Wapenzi, mwisho wangu utakuwa mahali nilipoanzia. Fungu letu kuu Waefeso 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mungu anasubiri mimi na wewe tuweze kuonya ulimwengu. Mungu anasubiri mimi na wewe tuweze kuonya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 11, Bwana ananena, neno langu nalolituma halitanirudia bure, litatimiza kusudi nililolikusudia lifanye. Bwana amelituma neno lake ili libadilishe maisha yetu na kutufanya tuwe washindi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amelituma ili lituwezeshe, maana anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Na anathibitisha ya kwamba kusudi alilolituma neno lake kufanya litatimilika. Bwana Yesu apewe sifa. Swali la msingi hapa, sisi ambao ni kanisa la Mungu la Masalia, ambao tumekusanyika katika sikukuu hizi za vibanda kama ambavyo maandiko matakatifu yanaongoza, kwa maana tumesalia peke yetu tunaotunza maagizo ya Mungu. Sisi tuliofikiwa na miisho hii ya nyakati, je, kwa kuzembea kidogo hatutaruhusu kusudi la Mungu alilolituma neno lake litimilike ndani yangu? Kila mmoja ajiulize hili swali. Je, mimi binafsi siko tayari? Ina maana nitaendelea kutokuzingatia hata neno la Mungu lisitimilike kusudi alilolituma? Maana naye anasema nilipolituma litatimiza kazi niliyokusudia itumike, nililolitumia. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni kwamba itakamilika kwangu au kwako. Maana yeye ambaye hatazingatia, Paulo katika Waebrania sura ya 2 anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Yeye ambaye hatajali huo wokovu, Bwana ataokota mawe ya ubiri huo wokovu na kazi ishe. Na ngoja niwaambieni kitu kigumu rafiki zangu. Nilisikia mahali fulani kwa mhubiri mmoja wa Injili. Sisi ambao tuko ndani ya kanisa, Mungu anatutumia kwa jinsi tofauti tofauti. Sasa ukiwa kiongozi, ukiwa mhubiri, mwinjilisti, alafu mwisho wa siku mshiriki, alafu mwisho wa siku matendo yako yanasema vingine na neno la Mungu linasema kingine, madhara yake ni haya. Huyu mtu alisema neno hili ya kwamba Mungu anaweza kuchora mstari ulionyooka kwa kutumia kijiti kilichopinda. Huyu ni Mungu, ana uwezo. Na kwa kujifunza hichi kitu nimekuwa hata nikifika katika madhehebu mengine wakiwa wanaendesha shughuli fulani, alafu mtumishi wa Mungu akasimama pale kadri anavyojiita akaanza kuhubiri, mimi ninamuombea kwa sababu ninajua hata kama anajua kwamba anafundisha watu kinyume na neno la Mungu, mimi ninajua Mungu anaweza kuchora mstari ulionyooka kwa kupitia kijiti kilichofanyaje? Kilichopinda. Sasa hili ni onyo kubwa sana kwetu sisi ndani ya kanisa, ya kwamba Bwana anaweza akatutumia kuchora mstari ulionyooka kwa ajili ya watu walioko nje wapate kuingia ndani ya kanisa, lakini wakati ambapo amefika na ametuonya na tumeamua kupinda, hatujaamua kujinyenyekeza kwake, atatutupa nje. Na ndipo atakaposema siwajui ninyi mliotenda maovu. Maana anasema sio kila niambiaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa. Tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Tufanye matengenezo wapenzi, muda umekwisha. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, jiandaeni kukutana na Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Jiandaeni kila mmoja kwa juhudi, jiandae kukutana na Mungu wako, maana hakika yeye ajaye yuaja. Na ikiwa ndiyo wito wako pamoja nami, tunakwenda kuimba wimbo namba 33. Ninakusihi, ikiwa ni wito wako pamoja nami, utasimama baada ya fungu la kwanza la wimbo. Imba kwa nguvu, na kama hauna kitabu kuweza kujifunza kuimba vizuri, tafuta kitabu. Imba kwa kufikiria na tafakari, maana hapo kuna ujumbe. Wimbo namba 33, karibu sana univute. Ikiwa ni kusudi lako sasa kufanya matengenezo kweli, utasimama pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Ikiwa unasema unao mzigo wakati tunaendelea kuimba na ungependa ulete kwa Kristo, maana anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo yalemewayo. Ikiwa unasema kuna jambo linanikwaza, linaniumiza, kuna jambo limenifunga, linanifanya linipe mzigo mzito kunyoosha mapito yangu na kufanya matengenezo kwa ajili ya kuona uzima, ninakusihi utapiga hatua mbele. Ni watu kama hao tu ninaomba tunapoimba ubeti wa tatu. Karibuni.
Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi,
Ikiwa una jambo lolote gumu,
anasa zote na kiburi.
ikiwa una jambo lolote gumu, karibu piga hatua, songa mbele, tutaomba pamoja nawe.
Nipe Yesu niliyemsulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni
Unasema kuna jambo moja ambalo linanifanya nishindwe kusogea karibu ya Mwokozi. Limekuwa kama jiwe lililonifunga katika kamba na mnyororo usioweza kuniacha nikaenda kwa Mwokozi. Tafadhali sogea hapo mbele tuombe pamoja.
Ona uso wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Kupiga kwenu hatua hata mahali hapa, yeye anafahamu ni nini zilizo haja zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambieni kitu. Ananena katika neno lake ya kwamba wakati utafika hata kabla ya kufungua vinywa vyao atajibu maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki kwa kupokea uponyaji, na kama ni jambo lolote gumu, Bwana awabariki kwa kupata hitaji la moyo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu mmoja umebaki. Yupo mtu katikati yetu Anasema mimi bado sijayatoa maisha yangu kwa Kristo. Mimi bado sijaamua kutembea katika upendo huu wa Mungu alionionyesha nika. Rafiki, kesho hatujui nini kitatokea. Neno la Mungu linasema leo hii, kama uisikiapo, kama umeisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kristo amesema, enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokolewa. Ikiwa uko katikati yetu na bado hujabatizwa, anasema mimi niko tayari sasa. Na Roho wa Mungu anakugusa ya kwamba fanya hivyo, maana wakati wa wokovu ni sasa. Tafadhali karibu mbele. Bwana awabariki sana dada zangu ambao wamefanya hatua hii.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulinifia
Amua kumwandama Mungu kwa upendo huu ambao Mungu ameudhihirisha kwetu kwa neema hii. Bwana ametufia msalabani. Ni wangapi leo hii wanaotaka kumwaibisha Shetani? Mpinzani, wanayetaka kumwaibisha mpinzani na kusema sasa nitakuandama Bwana kwa ubatizo. Ninakusihi rafiki yangu, isikia sauti hii, kimbia, njoo hapa mbele. Amua kumwandama, maana yeye atatupitisha na kutufikisha katika uzima wa milele. Amua kumwandama.
Yako Bwana,
Penda kumwandama Mungu aliyetuumba. Mbona imetosha kuenenda katika uovu? Piga hatua, mwaibishe shetani. Bwana akutie nguvu. Rafiki zangu, washiriki wa makanisa haya mahali hapa, wasaidieni watu. Hili ni pambano. Ndiyo, familia inaweza ikasimama kinyume na wewe, unaweza ukafukuzwa, lakini tunayeenda kumwandama ni yeye aliyeumba, atatupitisha na kutufikisha katika ahadi zake zote. Rafiki yangu, piga hatua kwa ajili ya Mungu wako aliyekuumba.